Watu tunajenga majengo yetu, alafu hatuweki tahadhari wala hatuiti maafisa kutukagulia majengo, na tunaona kukaguliwa jengo ni kama adhabu au ni gharama. Matokeo yake ikitokea changamoto, kazi inakuwa kubwa zaidi. Lakini hapo changamoto hizi ndio wapo wamiliki labda pengine wa biashara au maeneo mbalimbali, mtu anajenga hoteli au biashara eneo kubwa, lakini hataki kufanyiwa ukaguzi na jeshi la zimamoto. Siku ikitokea ajali ya moto au changamoto nyingine au jengo kuanguka, anawahitaji zimamoto na anawalaumu kwamba hawajaenda kuzima moto kwenye jengo langu, lakini mwanzo wakati anajenga hakupewa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo changamoto hizi ndizo zinazofanya wakati mwingine raia wanakuja kwenye kulaumu, lakini wanasahau kwamba tulikuwa tuna wajibu wa kwanza wa kuwa na tahadhari dhidi ya madhira ya kujiandaa na kukabiliana na majanga, aidha kujikinga au kutengeneza mazingira mazuri ya kujenga kwa kuzingatia pale inapotokea madhira hayo, basi wawe na uwezo wa kuja kukuokoa. Lakini pia wapo wengine hawatekelezi kabisa maelekezo wanayopewa baada ya ukaguzi. Ikitokea askari wetu wameenda kukagua kwenye majengo, basi hawatekelezi ule ushauri au maelekezo ambayo wanapewa. Hasa mara nyingi agharabu huwa ni kwa kukwepa gharama, lakini inapokuja kutokea janga unaingia kwenye gharama kubwa zaidi kwa sababu hukuzingatia ushauri. Lakini jambo jingine liko kwetu sisi raia, changamoto ya simu za uongo au false alarms. Unapiga simu kwa sababu umeijua 114, mtu anapiga kwa kujifurahisha kama kwamba aone response. Askari wana respond, wanaenda kule wamechoma mafuta, alafu ni uongo, na baada ya hapo wanarudi na frustration. Mizaha ikiongezeka, tafsiri yake ipo siku utapiga simu ukiwa kwenye serious, alafu ikaonekana kama zile ni dharura, japo hata kwenye mazingira hayo hatua huchukuliwa, lakini pia hata ikipigwa simu yoyote huwa hatuipuuzi. Kwa hiyo ni changamoto iliyo upande wa raia, tuache mizaha kwenye majanga. Lakini pia changamoto nyingine ni uelewa mdogo wa elimu ya moto au madhira mbalimbali, iwe kwenye bahari, kwenye mito, meli zetu, kuna tahadhari zinazotolewa, lakini elimu wanaipuuza au wakati mwingine hata ikitolewa hawazingatii. Kwa changamoto ya elimu, wananchi wengi hawajui, labda pengine ndio maana kumekuwa na mpango mzuri na mkakati wa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na madhila na majanga yanayotokea. Gari la zimamoto linawasha alarm ili mlipishe liende likatoe huduma ya dharura ya ajali, alafu watu madereva wengi hawazingatii wala kushtuka na vile ving'ola na kuona kama ni jambo la kawaida, na mtu anaondoka kwa mwendo ambao ukiona kwa kweli haufanani na dharura ambayo amepewa onyo lake. Haya nayo ni maeneo ambayo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutaendelea kutoa elimu, lakini pia tutoe elimu na askari wetu wa barabarani kupitia jeshi la polisi. Itakuwa ni sehemu hiyo, mtu anapokwamisha chombo kinachoenda kwa hali ya dharura, basi asiachwe, achukuliwe hatua, kwa sababu nishawahi kuona kipindi fulani gari zimeshindwa kupisha gari ya zimamoto na moto unateketea, zikapotea karibia dakika 10, 15 mpaka askari watoke wasukume kwa nguvu, pisha pisha pisha, wamepisha. Baadaye dakika 15 zimepotea, eneo waliokuwa wanaenda ni mbali, wamefika kule almost moto umeangamiza jengo kwa kiwango kikubwa na mali zilizokuwepo. Kwa ni rai yetu sisi raia wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzingatia vile ving'ola vinapopigwa vya vizimamoto, tafadhali tuviheshimu. Ving'ola vya ambulance tafadhali tuviheshimu. Ving'ola vya misafara ambayo ni ya dharura unayoitambua inahitaji kupishwa na kupewa heshima, tuheshimu. Na ndiyo maana tunaenda kwenye hatua hata ya ving'ola vile vya kila mtu kila mmoja tunaviondoa, ili inapokuwa dharura tuielewe dharura kweli. Mtu amejenga nyumba hapo yani hapo kuna dirisha limepakana na dirisha la jirani mwingine, na nyumba ziko hivyo kama 100 hapa. Ukiangalia kama hakuna mpangilio, hata likija gari la fire litaingilia wapi? Hizi ni changamoto ambazo ni mojawapo zinazokabili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hasa maafisa wanapoenda kutekeleza wajibu wao.